Jennifer alipitia muda mgumu sana. Dunia ilikuwa ikimzungusha. Tayari ndoto ya masomo ilikuwa imeduwazwa. Ndoto ya kuwa na ndoa njema mbele za Mungu pia ilikuwa imezimwa. Kila alipotembea, macho yalimwangalia kwa jicho la kejeli.
Salimu alididimiza ndoto zangu. Enzi hizo mashirika ya kibinafsi yalikuwa yamejitokeza ili kufadhili masomo yangu hadi chuo kikuu. Ila walipogundua kilichonipata, walikatiza uhusiano nami. Leo niko tu, sina mbele wala nyuma. Siwezi msamehe Salimu na familia yake. Labda waifufue ndoto yangu ing'ae tena.
Je, Salimu atajitetea vipi? Atawaambiaje wanakijiji? Na je, mama yake ataweka wapi uso wake kwa wanajamii waliomwamini?
Najua nilikosa. Sikudhani Jennifer ataishia kuwa mwanamke hafifu katika jamii. Naomba pole kwa jamii ya kina Jennifer, Robert na familia yake, jamii yangu na mtaa mzima. Mwanangu Richard nilimkataa hata kabla azaliwe. Poleni nyote. Najua niliwakosea. Ila leo niko hapa nimeamua kuchukua gharama ya lawama na kulipa mema. Naomba Jennifer amruhusu Richard anijue. Japo jana iliharibika, tunastahili kujenga kesho.